Participation yenu imeonekana nzuri zaidi kwa wale ambao walikuwa wanachangia, lakini pia zaidi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati anatuwakilisha kama mkoa, pia naye ametutoa kimasomaso, tumefanya vizuri, lakini ameuelezea vizuri mkoa wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana na naomba wote tumpigie makofi. Ndugu zangu, kwa sababu zoezi hili kitaifa limehitimishwa, mimi hapa niko kumwakilisha mkuu wa mkoa na kuzungumza neno moja tu. Mada zimepitiwa, tumeona filamu pale, kuna mambo tumejifunza, lakini tumeona watoa mada wa ndani na nje ya nchi wameweza kutupa uzoefu mkubwa, na tayari kuna kikosi kazi ambacho kinakwenda kuundwa. Tunaamini kuna mambo kadha wa kadha ambayo yatashuka kwetu, lakini sasa sisi hatuwezi kusubiri wakati tunajua maeneo yetu yanateketea, mama zetu wanaangamia kwa kutumia nishati isiyokuwa safi, lakini pia tumeshuhudia nishati sisi kwetu huku tumeanza nayo. Kwa tuna jambo ambalo sisi kama timu, sisi kama Morogoro, kwa niaba ya mkuu wa mkoa tunaweza tukaanza nalo. Kwa hiyo wote tumezifuatilia mada, lakini muhimu zaidi ni namna gani tunajipanga. Ndani hapa tulikuwa sisi, hawakuwepo wale walioko kule chini ambao wao hasa ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo tukitoka hapa, maana yake tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha yale ambayo tumeyasikia na yale mengine tutakayoletewa tunayashusha kule chini ili yaende yakafanye kazi. Bahati nzuri katika hadhira hii tuna viongozi mbalimbali, wapo wakuu wa wilaya, wapo wakurugenzi, wapo watendaji mbalimbali, kuna kamati ya ulinzi na usalama, lakini tunao wadau mbalimbali. Sasa tumeona kwenye mjadala huu kupitia jambo hili ambalo linakwenda kutokea, kuna mambo yanajitokeza. Kwanza, watu wanakwenda kubadilika, lakini la pili, kupitia haya mabadiliko kuna ajira inakwenda kujizalisha, na ndio maana tunaona wabunifu mbalimbali wakiwepo wenzetu wa mkaa mweupe. Tunaamini na maeneo mengine kuna teknolojia ambayo hatujajifunza. Kupitia mjadala tumeambiwa pia tutambue, lakini na kuibua hivi vipaji mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia kuhakikisha kwamba tunapata nishati bora. Niwaombe ndugu zangu, kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaporejea huko, jambo hili wakati tunasubiri maelekezo mengine muhimu, basi tulifanye kama ajenda ya kudumu kila mahali tunapokwenda kwenye mikutano yetu katika ngazi ya wilaya, ngazi za kata na ngazi za vijiji, iwe ni ajenda ya kudumu, tulizungumze. Lakini wakati tunalizungumza pia tunazisema na athari mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa matumizi haya ambayo tunayaona sio matumizi salama ya nishati ya kupikia. Kwa hiyo ni matumaini yangu tumenufaika na kile ambacho tumekisikia, lakini pia tuna jambo la kurudi nalo kule nyumbani. Lakini muhimu zaidi, sisi katika ngazi za wilaya tutaweka mpango kazi wetu muhimu kuanzia sasa na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye atakuwa anaufuatilia na hatimaye atashuka chini kuona namna gani tunatekeleza. Kwa hiyo, kwa sababu muda umekwenda, niwashukuru sana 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 kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa uvumilivu wenu, lakini kwa michango yenu. Lakini sasa nihitimishe kwa sababu kuna zoezi.